Kuna taarifa tumezisikia kumuhusu Anjella.
Eh, bwana.
Niliona kwenye mtandao akilalama kwamba hali yake kidogo imekuwa mbaya na ni kama anahitaji msaada.
Mhm.
Kwa hivyo nimeona kuna haja ya kumtafuta na kuzungumza naye.
Sawa sawa.
Tumtafute Anjella tuzungumze naye tusikie nini kinaendelea, yuko wapi na vitu kama hivyo. Na hivi ninavyozungumza naye nipo kwenye line, yupo kwenye line tayari. Anjella, mambo vipi?
Poa.
Unatusikia?
Nakusikia.
Haya, sisi bana tulisikia taarifa za
Ugua.
kuugua, lakini hii si mara ya kwanza.
Mm.
Mwanzoni kabisa tuliwahi kusikia taarifa hizi na baadaye tukasikia umepata ile zali la Konde Music Worldwide na nini, baadaye mambo yakatokea mengi, sasa imerudi tena. Kwa hivyo kwa haraka, kwa yule mtu ambaye anakusikiliza, ungeweza kutueleza nini hasa kinaendelea na unaugua nini sasa hivi? Bado ni maradhi yale yale ama imekuwaje, Anjella?
Ni yale yale, mguu unanisumbua. Ni hali ambayo ilianza tangu 2013 ambayo inanisumbua hadi leo na ni uvimbe, lakini nimejaribu kwenda hospitali mbalimbali, wengine wananiambia mirija imeziba inayotoa uchafu, damu chafu, kwa hiyo ndio maana inatengeneza uvimbe. Kwa hiyo wengine wananiambia hawana dawa, lakini vipimo vya mwisho ni hivyo. Kwa hiyo sasa hivi nahitaji kufanya tena vipimo upya, alafu nipate matibabu.
Okay, pole sana.
Ndio.
Sasa shida ni nini? Ni kwamba vipimo hivyo ni gharama sana ama matibabu ni issue ama ni aje? Una nini kinatakikana ili haya mambo yakae sawa?
Shida ni gharama. Kwa siku zote hizo nilikuwa nashindwa kwa sababu nilikuwa sijapata hospitali, lakini sasa hivi nimepata hospitali hapa nyumbani, nikaona ngoja nijaribu pia tuone, kwa sababu ni hospitali ya private, nikaona ni kubwa pia, kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu, japo matibabu hayo yakifeli, sasa inabidi nimwachie tu Mungu, kwa sababu nimetumia sana dawa nyingi. Ndio, ndio,
Anjella, travel hapa. Kwanza mimi nina kama vitu vitatu hivi, kwa sababu jana wakati umeposti ile posti yako, nafikiri huenda kama nilikuwa mtu wa tano au wa sita, manake niliona chapa, alafu nikawa najiuliza maswali kichwani mwangu kwamba
ndio, ndio,
kama ni matatizo yale yale ambayo ulikuwa nayo toka mwanzo. Majuzi hapa tulipata taarifa za wewe kuwa ukaribu na Zuchu ama Zura, na akakununulia gari, akakukabidhi gari, na hata ukienda kwenye Instagram karibu comments nyingi zinajaribu kuuliza kwamba Anjella, mtu alikuja akataka kusaidia wewe ukapossess kuwa na gari, lakini gari lina thamani gani kama wewe sasa hizi umelala na umepata matatizo?
ndio, ndio.
Kwa nini usingemwambia huyo mtu akusaidie kutatua tatizo ulilonalo, kwa sababu ni afya yako ambayo inakufanya uendelee kuishi, na ukakubali kupewa msaada wa gari? Ama unapenda magari?
Hapana, lakini mi naamini kwamba kila jambo lina wakati wake, na pia wakati ule wakati ananizawadia gari alisema pia kwamba nikiwa tayari kwa ajili ya kuchangiwa matibabu, nikijua utaratibu mzima wa matibabu, yeye atanisapoti, yuko tayari kunisapoti, kwa sababu pia shughuli nimeanza kuwaambia watu jana. Kwa hiyo nadhani kuna nafasi kubwa tu ya kumwelezea pia na atanisapoti, kwa sababu alikuwa tayari kunisapoti.
Gharama ya hayo matibabu ni shilingi ngapi?
Milioni 13 na zaidi,
Milioni 13 na zaidi.
ndio, kwa sababu natibiwa kwa awamu, nafanya vipimo alafu nipate dawa, lakini wataangalia maendeleo, kama maendeleo yatakuwa bado ni vile vile, basi wataona namna gani kama watanifanyia operation au la.
Anjella,
So,
pole sana.
nashukuru.
Oh yeah. Mimi nilitamani kufahamu kama ulikuwa unahudhuria kliniki ama au madaktari ama hiyo hospitali ambayo walikutibu awali, ambao walikupa taarifa kwamba sasa tatizo limepungua ama limeisha kabisa. Ulikuwa una utaratibu wa kuhudhuria kliniki ama kulikuwa kuna namna gani? Kwa sababu mpaka kitu kinakuja tena hivi ni kama vile kilikuwa kimeacha kufuatiliwa.
Sana sana unajua ni gharama, lakini pia mimi mara ya kwanza nilikuwa ninaenda Muhimbili, lakini Muhimbili walisema hawana dawa. Kwa hiyo sasa ikabidi nikae tena kufuatilia hospitali zingine. Sasa hivi nimepata hospitali ambayo natakiwa niwe naenda kliniki, naonana na specialist, lakini pia amenishauri vipimo na matibabu hayo, na amenieleza kwamba nifanye matibabu kwa awamu, wanisimamie mpaka waone mwisho itakuwaje.
Sema unajua kuna vitu vingine mimi vinanishangaza kidogo. Jamani, milioni 13, Anjella amefanya kazi ngapi? Wadau wangapi wa sanaa hii ambao tunawajua? Yaani inakuwa wewe binafsi kuna watu ushawafikia ambao tunajua ni watu maarufu, umefanya nao kazi personal kabisa, umezungumza nao. Nani na nani na umetoa msaada gani mpaka sasa Anjella?
Before nilishaahidiwa, nadhani mlikuwa mnaona baadhi ya watu ambao waliniahidi, lakini sasa mtu unajua kama tuseme kuna ule uzito wa kubeba kama mtu wako karibu, lakini mtu mwingine akiona hiki kina process ndefu anakata tamaa njiani. Kwa hiyo sasa ndio maana hata nilivyoandika nilisema kwamba niliahidiwa na watu, lakini wengine wanakuwa wanashindwa, wanaishia njiani, hawawezi kufika mpaka mwisho na jambo lako, kwa sababu daktari akishasema kwamba hapa sisi hatuna dawa, kama ni Muhimbili hospitali kubwa, lakini walisema kwamba hawana dawa. Kwa hiyo sasa mtu anakuwa anakata tamaa, anaona sasa huyu hii shughuli mpaka nje. Kwa hiyo kuna wengine hawezi kwenda na wewe mpaka mwisho.
Asante.
Nakuelewa sana. Na kwenye hiyo milioni 13 kiasi gani kimeshapatikana mpaka sasa hivi?
Hata milioni 1 bado haijapatikana kwanza.
Du.
Yaani mimi bado nina jambo kichwani mwangu Anjella, kwa maana ya kwamba alivyosema Dullah milioni 13 kwa msanii kama wewe ni pesa ndogo sana. Ukweli lazima tuwe ukweli, tuzungumze. Digital platform zako kuna nyimbo zimeuza zinaendelea kufanya vizuri huko, kuna maokoto unapata au hawajakurudishia hizo digital ili uweze kukusanya wewe mapato, lakini kuna shows ambazo umefanya Anjella, mimi mwenyewe pia ni shahidi, nimewahi kuzunguka na wewe mikoani, unafahamu hilo. Tunashindwa kukamilisha milioni 13 ya kwenda kujitibia, yani ndio hapo tunajaribu kuwaza, yani tatizo liko wapi? Mbona ni pesa ndogo sana ambayo ukiamini kwamba kwa mbishembishe zako zote tu za sanaa ambazo unafanya zinaweza kucollect hiyo milioni 13 ikawa nyepesi zaidi kufanya ukatibiwa.
Kio inahiti kinoma kio.
Ndio maana nasema huku nyuma pia nilikuwa ninafanya kwenda hospitali kupata matibabu. Ndio maana nilikuwa sisumbui watu, nilikuwa nahangaika, lakini mpaka dakika hii nikasema kabisa kwamba sasa niwashirikishe watu ambao wataguswa wanisaidie. Ikishindikana basi namwachia tu Mungu, wakati ukifika wa kupona basi.
Pole pole. Basi usikate tamaa Anjella, najua sisi wa Tanzania ni watu wenye huruma sana, lakini kupitia Crown FM, kupitia The Throne, nikupe nafasi ya kuzungumza na wale watu ambao unajua kabisa ni watu wako wa karibu, wasanii wenzio, sema nao hata kwa kuwataja majina kabisa, ili waguswe na kuona namna gani wanaweza kufikia, si kwa ubaya, lakini najua kuna nguvu ya media, kwa hivyo wanaweza wakacheza akili ikawacheza kidogo na wakageuza shingo kuona namna gani wanaweza kukusaidia.
Mi kuwataja majina siwezi kwa sababu kila mtu unajua na situation yake kwa wakati fulani, lakini mimi kwa kweli kila atakayeguswa basi naomba nisaidie, nisapoti ili jambo langu liende sawa.
Yaani hilo halina mwenyewe hapo ulisema umeliacha linaelea.
Yeah.
Haya sawa, kuna la mwisho?
Asa mimi nilikuwa nina moja yupo kwenye kundi la Samia Queens na ni wasanii hawa, na ulienda nao Dodoma mkafanya mambo mengi before kulileta kwenye mtandao. Maybe ulikaa na wenzako kwa jamani, ndugu zangu, sisi ni group na hili jina tunalotumia ni jina kubwa, na mimi kama mwenzenu mwanachama nina changamoto hii, kuliko kuipeleka kwenye media na social media huko kelele zikawa nyingi, namna tunaweza mkaona namna gani ya kunisaidia. Kuna hiyo mifuko ambayo sijui ipo BASATA, sijui kwa namna moja ama nyingine kuzungumza nao kama mlezi, wakaona namna ya kusaidia, kwa sababu naona kama lilivyokuja kwenye social media Watu hawajalipokea kiuzuri na sidhani kama linaleta tafsiri nzuri kwa msanii kama wewe.
Nimeongea na kiongozi wangu, yeye alinipigia baada ya kuona kwamba nimeposti na nimemwelezea kwa utaratibu kila kitu kinafanyika.
Kiongozi wako wa wapi? Samia Queens ambaye ni nani?
Linda.
Linda. Ah, okay, yeye amesema analifanyia kazi, sio?
Baada ya kuona nimeposti basi tukazungumza na linafanyiwa kazi. Sababu ni jana ndio tumezungumza.
Sasa na wewe why, kwa nini ulienda kuliposti sasa wakati ulikuwa naye kiongozi ungeweza kuzungumza naye before kuposti?
Ndio maana nasema kila mmoja ana situation yake kwa kila wakati wake, kila mtu majukumu yake. Ndio maana siku zote sikuwahi kusema, ila kwa sababu nimefikia mwisho na ilikuwa kukata tamaa, nimeona niwashirikishe watu kwa sababu wengi waliniambia kwamba wakati ukifika unaona matibabu gharama ni hivi, tueleze, tutakusupport. Kwa hiyo nikaona kwamba iguswa basi atanisupport.
Sawa. Angela, hospitali hii ambayo mpya umepata imekupa muda ama wakati wa mwisho kwamba baada ya muda huu usipofika, ama ni kwamba utakapopata pesa ya matibabu wewe fika tu?
Yaani
Hospitali ambayo umeipata sasa hivi ya kupatia matibabu
ndio.
imekupa muda gani wa kuweza wewe kufika pale na kupatiwa matibabu?
Mimi ni tu kwamba nimeona kwamba naweza hili naanza nalo.
Haya, sawa Angela. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kukusaidia na kufikiaje sasa, anafanya nini? Maana wengi wanasikiliza, kuna mwingine shabiki yako anaweza kama anataka kufanya kitu, anafanya nini sasa? Anafanyaje?
Nimeposti pia kwenye akaunti yangu namba ambazo mtu akiguswa atanisapoti. Namba yangu ya kawaida ambayo ni Airtel, mtu atanisapoti 0683658961. Lakini pia kama kuna wanaotumia benki nitumie CRDB ambayo ni 0152 70 94 74 600.
Na si lazima pesa, kama kuna yule ambaye anataka kukuchukua na kupeleka kwenye matibabu ya mwenyewe, si ni sawa tu?
Kwa sababu nimeshaanza matibabu, tuseme tuone huku kwanza nilipoanza, nisichanganye mambo kwa sababu nishazungumza nao, nishaanza nao, nimalizane nao kwanza.
Kwa hiyo sasa hivi msaada ambao unaohitaji kwa sasa ni pesa tu.
Kama mtu anahitaji kunilipia moja kwa moja pia hospitali ni sawa.
Basi sawa Angela, tunakushukuru sana na sisi tunakuombea heri upate kupona haraka, na wadau kidogo mioyo ilegee ili waone namna gani wanakusupport. Harmonize vipi, umemcheck?
Hapana.
Kwa nini?
Hapana, kila jambo na wakati wake.
Kwa hiyo ukifika wakati wa Konde Boy utamcheck, kwa sasa hivi bado kidogo.
Hapo hapo Dullah Mkabila Mnyamwezi kabisa, ni ana noma kabisa. Na mimi nilikuwa nataka kabisa nimpigie hapa hapa nimwambie bana, sikiliza bana, unagawagawa sana hela sasa unatembea. Ndugu yetu ana matatizo hapa, hebu msaidie.
Pigie hapo.
Uko tayari tumpigie achomoe kibunda?
Pigie kama uko karibu.
Nadhani jambo langu ameliona, kwa kama atakuwa na moyo wa kugusa atanichangia.
Ah, wewe.
Basi usipige kaka. Halo kaka.
Ne.
Basi Angela, asante sana dadangu eh.
Nataka nipigie bwana.
Una lote la kumaliza la mwisho Angela?
Mbarikiwe. Mi nasema tu kwamba Mungu awabariki kwa kila ambaye ameguswa na kunichangia, kwa sababu kuna wengine wameweza kunichangia. Kwa hiyo naombe kwa Mungu, Mungu awazidishie.
Amin, amin, amin. Basi tu tunakutakia jioni njema na endelea kuugua pole.
Nanyi pia nashukuru.
Haya jamani, Angela huyo tulikuwa tukizungumza naye, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Vibao viwili vitatu vimetoka kutoka kwake, vibao matata kabisa. Yupo kwenye wakati ambao anahitaji msaada wa wadau, na kwa masikio yenu mmemsikia. Kwa sasa hivi anahitaji zaidi pesa kuliko kitu kingine chochote. Kwa hivyo unaweza kulipa moja kwa moja pale ambapo anapokea matibabu, ama ukamtumia yeye mwenyewe ili mradi ya kwake yaende sawa.
Lakini hili Dula linatengeneza tafsiri kubwa sana.
Kabisa.
Mimi nimekaa najifikiria sana namna ambavyo wasanii wanapokuwa wanapata matatizo, inakuwa inakuja sana public. Na ukienda kwenye comments nyingi sana za mashabiki ambao ndio walaji wa mziki wao, wa bidhaa zao, Utakutana na mambo mengi sana mashabiki wanaandika, lakini ukienda kama una D2 au ukaenda kwa pupa hutoweza kuwaelewa. Lakini unakuta sometime kweli mashabiki wanakuwa na maana sana na kile unachouliza. Kwa mtu kama Anjella, kwa kazi alizozifanya kwa kiasi cha milioni 13, milioni 13, yani ni swala lilikuwa ni linaisha kimya kimya bila kuja public kuzungumza na watu kabisa.
Okay.
Juzi tu hapa nitazungumza kitu kidogo. Juzi tu hapa issue ya Nicole Jobel. Unaona namna ambavyo ilivyo. So watu wanajaribu kuoanisha matukio. Mtu Instagram anakuwa yuko hivi, yuko sawa na nini, lakini ikitokea matatizo, msanii ameumwa, amefiwa, amenini, ndio inakuja michango kibao. Kuna namna ya wasanii wetu wanatakiwa kuanza kuona namna gani ya kuishi sasa.
Na
Lazima tuwe wa kweli, tuzungumze vizuri.
ukisema hivyo na unaga baadhi ya posti za artist wakipost na kula bata, afu kwenye comment kuna wauni waga wanapita. Msirudi mkatuombe msamaha.
Yani siku ukiumwa au ukifiwa usije ukaniomba kitu, kwa sababu mwisho wa siku mtu anaposti.
Watu wana wivu.
No, sio wivu, lakini tunazungumza kwamba kama jinsi ambavyo unaposti alhamdulillah niko kwenye Mercedes Benz, sijui Mungu amebariki na nini, basi kwenye matatizo pia iwe chapu
Hatari sana.
Mambo hubadilika.
haraka.
Mambo hubadilika.
Na sasa yakibadilika tunajua, kwa sababu mwisho wa siku unajikuta unatupostia Mazda CX-5 na milioni 45 mpaka 50.
Jamani, mshaambiwa msiamini vitu vya mtandaoni.
La, unakuja unapata shida ya milioni 2. Tunajiuliza, tulikuwa na uwezo wa kumpa mtu kadi, ukaweka bondi, ukachukua milioni 2, ukaendelea kuendesha gari.
Kwani we mara ngapi watu wanajua kama unaweza kuwapa milioni 2 wakati hauwezi kuwapa sasa hivi?
Yani sio kwa mnategemea nakupa kwa sababu gani? Lakini ikitokea labda mtoto wangu ana shida inahitaji milioni 2, ndio hapo utajua kwamba huyu kumbe anayo au hana. Lakini kuna matatizo yanakuhusu binafsi, unaona hii ni tatizo ambalo nikilipeleka public ninakwenda kuadhirika mimi kwa kitu ninachokifanya. Basi ni bora ukakaa kimya usiseme, ili watu wakajua tu kwamba ya kwako unaweza kuyavumilia mwenyewe.
Mimi sijaona tabu bwana.
Mficha maradhi nafikiri ndo kilichomfanya atoke alipotoka.
Kifo mumbua. Mwenzangu.
Na kile anachosema Traveler kina make sense kwa sababu artist ni watu ambao wanaishi maisha ghali mtandaoni.
Nakueleza.
Ukiwaona hivi unaogopa. Lakini pia wananchi ndo wapate kuelewa kwamba ni vitu vya kimitandao tu, watu wanajibrand na nini katika kuonesha kwamba wako sawa, lakini kiukweli maisha ni magumu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.